Watoto tunawacover kutoka miezi 3 hadi miaka 24 kama bado yungali yuko shuleni, kama anasoma. Lakini kama ni mtoto ambaye haendi shule, tutamcover hadi miaka 18. So ukichukua hiyo cover yetu ya matibabu, niseme kwa mfano umejisajili wewe, mzee wako na watoto katika hiyo cover yetu ya bronze, tutakulipia gharama za matibabu kama umelazwa kwa hospitali. Hospitali ni ya kimishonari ama ile hospitali ya kiserikali ama ya kitaifa.
Kitaifa. Naam.
Yeah.
Alright. Labda mmoja anajiuliza ni manufaa.
Ubora wa kulipia Tuishi ni kwamba mahitaji yako yatatekelezwa vilivyo. Wakati ambapo umelazwa, Tuishi tuta make sure ya kwamba gharama zako za matibabu zimelipwa. Pindi ambapo wakati ambapo utakuwa umelazwa, wewe utatujulisha sisi wana Tuishi Companion kupitia namba zetu za ofisi kuu ambayo ni 0730 659 659. Wakati ambapo umelazwa katika hospitali yoyote ya kimishonari ama ile ya kiserikali, utatupigia simu kutujulisha ya kwamba umelazwa na umelazwa katika hospitali gani. Huwa tunashauri wanachama wetu ya kwamba unatujulisha immediately umelazwa. Usingoje ya kwamba ujulishe kampuni ama hii shirika letu wakati ambapo unakuwa discharged. Tujulishe wakati ambapo unalazwa, ndiposa tupate kufanya mikakati ya kukulipia hizo gharama wakati ambapo utakuwa unatoka katika hospitali. Yeah.
Kuna mmoja akauliza siku moja.
Kwa yule memba ambaye ameanza kufanya malipo na akakomea katikati, tunamuita defaulter. So kama wewe ni defaulter katika ile shirika letu la Tuishi Companion, unachofaa kufanya ni kuactivate account yako. Account yako una activate kutumia shilingi 35. Nalipa shilingi 35 kwenye till number yetu ambayo members wote wako nayo, 5640343. Ukilipa shilingi 33, shilingi 35 kwenye hiyo till number ya kampuni, basi utakuwa umeactivate account yako. Kutoka hapo utaendelea kufanya malipo yako, but maturity period yako itaanza afresh.
Fresh.
Yeah.
Alright. Na pale kwa okay.
Bora umemaliza muda wa zaidi ya siku 60, utakuwa wewe ni defaulter.
Okay.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo labda nyumbani anayeweza kuwa anataka kuregister sasa hivi afanye namna gani pale katika simu yake tunapoendelea kusonga?
Kwa wanachama wetu ambao wanataka kufanya online registration, tunatumia hii USSD code inasema *250*16#. Ukifinya pale itakuletea details. Ya kwanza itakuuliza ya kwamba register a new member. You want to register. So hiyo ni option 1.
Yes.
So ukishafinya hiyo option 1, register a new member, then utafinya okay. Kutakuwa na options zingine zitafuatilia. Then utaulizwa register myself or you are registering another member. So if you are doing your registration ya wewe mwenyewe, utafinya hicho kidude ambacho kinasema register myself. Then from there utafuata maelezo, utaulizwa uweke majina yako, majina ya kwanza, ya katikati na yale ya mwisho. Utaulizwa uweke nambari yako ya kitambulisho. Then utaulizwa ile package ambayo unataka, utachagua pale, then utaweka. Then utaulizwa kama you are registering yourself ama unakuwa registered na agent. Being that unafanya peke yako, hiyo itakuwa ni self registration.
Registration.
So utafinya pale you are registering yourself, then utaitishwa, kuna prompt itakukujia, shilingi 200 itakatwa kwenye akaunti yako, utakuwa umejisajili.
Naam. Alright.
Yeah.
Now,
Tuna hiyo package ya last expense ama msiba. So hiyo ni package ambayo Tuishi Companion ukiwa member wetu Tutakupatia huduma wakati wa msiba, wakati ambapo umepoteza mpendwa wako, Tuishi Companion watakupatia huduma 12. So huduma yetu ya kwanza wakati wa msiba ni ada ya kuhifadhi mwili wa marehemu kwenye makafani. Hiyo ada tunailipia kwa siku 14, majuma mawili. Tukisha kulipia ada ya siku 14, tutavalisha mwili wa marehemu. Kama ni mwanadada huwa tuna neti nzuri sana, na kama ni baba tunampatia suti. Yeah. Huduma yetu ya tatu ni jeneza la kifahari. Hili jeneza, wahudumu wetu watakutumia picha kwenye WhatsApp yako, alafu utachagua lile ambalo litakuwa limekufurahisha, lile ambalo utakuwa umechagua kama familia ama kama wewe next of kin. Hilo ndilo jeneza ambalo Tuishi Companion litakupatia. So cover yetu ya nne kwa upande wa msiba ni transportation. Gari ya kusafirisha mwili pamoja na familia hadi mahali ambapo mnaenda kupumzisha mwenda zake. Haijalishi ni wapi, bora uko Kenya, tutakusafirishia mwili at no extra cost. Yeah, service yetu ya tano ni ng'ombe moja ya chakula. Kwa kawaida tunaelewa matanga haiwezi fanywa bila watu kukula. So tutakupatia ng'ombe moja ya chakula, tutakuongezea na mahindi gunia moja ya unga. Baadaye Tuishi watakupatia mahema mbili kubwa, yale mahema ambayo yanabeba watu 100 100, so 100 seater. So itakuwa ni 200 seater, hema mbili, alafu tutaongezea viti 200 za plastiki za wageni kukalia. Tuishi watakupatia hema ndogo ijulikanalo kama gazebo ya kuweka mwili wa marehemu. Pia tuna mashine ya kushusha jeneza, hiyo inaitwa lowering gear. Tuna meza ya magurudumu ya kuwekelea jeneza, tunaliita trolley. Na ile huduma yetu ya mwisho ya 12 ni zulia jekundu, tunaliita red carpet. Hilo tunarembesha nalo mahali ambapo marehemu amelazwa pale katika hema ndogo, yani gazebo tent. So hizo ndio huduma ambazo tunapeana wakati wa last respect.
Wow. Kwa hivyo
Any member who has registered ambaye amemaliza na sisi miezi 4 kama ana umri wa miaka 70 kurudi chini. Kwa wale members ambao wanajisajili na sisi ambao wako na miaka 70 kuendelea, maturity yao ni miezi 11. So ukiwa memba wetu umejisajili na Tuishi Companion, uko na miaka 70 kurudi chini, baada ya miezi 4 utakuwa umehitimu kupata zile huduma zetu 12.
Ndio.
Ukiwa na miaka 70 kuendelea, baada ya miezi 11 utakuwa umehitimu kupata huduma za Tuishi Companion. Asante.
Na labda ndugu Frank ukiongezea tu, you can add some weight on that.
Okay. Kwa kawaida unajua msiba wa ugonjwa ama kifo halibishi hodi. Yeah, na kwa kawaida unapata mara mengi hizi vitu zikikuja inapata kama watu hawakuwa prepared vizuri.
Naam.
Na vile umesikia kama mwenzangu ameelezea vizuri that Tuishi Companion itakufanyia vitu 12. Those 12 services ukiziangalia vizuri, hizi ndio weight ya matanga. Na kama Tuishi tayari isha kufanyia hizi, I don't think kama kuna mambo ingine yenye itakuwa imebaki. And kama maybe kuna issue ingine, the last time on Thursday tuliongea hapa about in-kind envelope.
Envelope, yeah.
Yeah. So leo sitaguzia sana about in-kind envelope, lakini in-kind envelope ni ile pesa yenye member anapata after 30 days, inaweza kusaidia kufanya zile vitu zenye maybe zilibaki. Na for last expense venye umesikia, the 12 services from mortuary bill, transportation of the body, dressing of the body, executive coffin, 2 tents, one gazebo, plastic chairs, red carpet, trolley and lowering gear. Hizi vitu zote ukipata kama member wa Tuishi Companion utakuwa uko set sana. Na for that reason I can urge our members Wazidi kuregister na wale wenye wame default, naweza furahi sana venye tumeelezewa na mwenzangu hapa Pamela, venye unaweza activate your account. Nitaomba tu atarudia ya mwisho kwa wale defaulters ndio wapate vizuri, because I know very well tuko na watu wengi sana wame default. Yeah, so kwa leo main intention yetu ilikuwa about retention na registration kwa wale wenye maybe wanatusikia kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza.
All right. All right.
Asante.
Na labda kwa sasa hivi how many have been registered so far kwa hii miaka?
Wengi sana. Tumepokea simu mingi sana kutoka Radio Samaritan and a lot of people have registered.
All right.
Yeah.
Okay. So dada yetu Pamela amekurai urudie kwa niaba ya wale ambao hawajapokea ama ndio mtu anafungulia redio sasa hivi. Kwa hivyo anashangaa nitafanya namna gani. Kwa hivyo unaweza mpa hiyo process sana sana kwa wale defaulters ambao waliwahi kuwa members wa Tuishi na wakatoka, watafanyaje kwa mara nyingine?
Asante sana. Kwa wale wanachama wetu ambao wamekuwa registered na Tuishi, bahati mbaya ama kwa sababu ya moja ama mbili, wakawa hawawezi kuendelea tena kufanya malipo yao ya kila mwezi. Ni rahisi sana kurudi kwa system yetu ya Tuishi Companion. Unachohitajika kufanya ni kukuwa na shilingi 35 kwenye M-Pesa yako. Shilingi 35 ukiwa nayo kwenye M-Pesa yako, utakuwa unaweza kuactivate account yako na urudi ukuwe member. Utaactivate account by doing this. Enda kwenye M-Pesa yako, nenda pale kwa buy goods and services, weka till number yetu ya kampuni ambayo ni 5640543. Nitarudia tena. Till number ya kampuni yetu ya Tuishi Companion ni 5640543. Ukishaweka till number yetu, utaweka amount ambayo ni shilingi 35, utaweka M-Pesa pin yako, utafinya okay, then utakuwa umeactivate account yako ya Tuishi Companion. Kutoka pale utaendelea kufanya malipo yako ya kila mwezi kama kawaida.
Very good. Umesema pale na kuna tula ameangusha swali, inamaanisha ajui atafanya namna gani. Anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Mimi sina mume, ningependa kujisajili mimi, watoto wawili na wazazi watatu, natoa pesa ngapi? Anasema hana mume, ila angependa kujisajili yeye, watoto wawili na wazazi watatu, anatoa hela ngapi?
Asante sana. Kitu ningeomba memba ambaye anataka kujiunga na sisi atuelezee ni kwamba wazazi wake wana umri wa miaka mingapi.
Okay.
Yeah.
Ndio itadetermine
Ndio itadetermine ile package ambayo atakuwa analipia.
ange ata fall under. Wow.
Exactly.
Kwa hivyo how long does it take for an account to be dormant?
Siku 60.
60 days.
Yes.
Kwa hivyo nikiregister kama sasa hivi mimi kama member alafu nilipe hiyo ya kwanza package ambayo nataka. Sasa sita ama siku 60 zikifuata na kama silipi, inamaanisha mimi si member ambaye yuko active.
Sasa utakuwa wewe ni defaulter.
Nitakuwa default tayari.
Utakuwa defaulter tayari.
Kwa hivyo inapaswa kwamba mtu ajitahidi.
Kabisa. Yeah. Unaweza kosa kulipa mwezi wa kwanza, but ule mwezi wa pili unaweza lipa double, ulipe ule wa mwezi wa kwanza na wa mwezi wa pili.
Okay.
Na pia tuna hii option ya lipa mdogo mdogo kwa wanachama wetu ambao maybe hawaelewi. Kuna hii lipa mdogo mdogo. Niseme kwa mfano unalipia shilingi 500 kwa mwezi, 550. Hiyo ni package ya nuclear family, bibi, bwana na watoto, upande wa matibabu pamoja na msiba. Wanalipa shilingi 550. Hii shilingi yako 550 unaweza igawa ukailipia kidogo kidogo kwa mwezi. Bora mwezi ukiisha ukuwa umemaliza kulipia malipo yako ya shilingi 550. Yeah, so unaweza kuwa unapata 100 unatuma, unaweka kwenye till namba yetu, unapata 50, kiwango chochote cha pesa. Yeah.
Okay. Kwa hivyo, kwa yule ambaye hazijui pia ni kama zipi terms and conditions, maana najua every organization wana sheria na masharti yake. Ndugu yangu.
Yeah. Kwa Tuishi Companion terms and condition ni rahisi sana.
Naam.
Ya kwanza, kwa Tuishi Companion, ukitaka kukuwa member wa Tuishi Companion lazima ukuwe mtu mwenye ako of sound mind.
Hii inamaanisha kwamba akili inafanya kazi vizuri.
Akili wewe inafanya kazi vizuri.
Yeah.
Aha.
Ya pili, lazima ukuwe ni mtu mwenye ako 18 years and above ndio ukuwe member wetu.
Naam. Mhm.
Ya tatu, lazima ukuwe na ID.
Mhm.
Na automatically ukishakuwa 18 years, hiyo obvious kuna ID card.
Mm.
Na hizo vitu tatu imetosha, hizo ndio masharti za kuwa member wa Tuishi Companion.
Okay.
Asante.
Aya, yule ambaye aliuliza kwamba akasema ana mzee ila angependa kujisajili na watoto wake wawili na wazazi watatu. Anasema hao wazazi watatu wana range from 65, 70 and 80 years old. Kwa hivyo walikuwa anauliza atalipa shilingi ngapi? Wewe naye.
Hiyo ni package ambayo tunaita Extra Alpha, ni nuclear family.
Mhm.
Nuclear family unaweza kuwa uko na mzee ama ukose mzee. As long as uko na watoto, you fall under nuclear family. So yeye ana watoto lakini hana mzee, ana wazazi ambao maybe mmoja ama wote wawili wamefikisha umri wa miaka 70 kuendelea mbele.
Naam.
So hapo kama atakuwa analipia gharama za matibabu, atalipa shilingi 750.
Mhm.
Kama atakuwa anataka kujisajili katika huduma zetu za last expense, atakuwa analipia shilingi 650.
Mm.
So in total kama atachukua packages zote mbili, ya matibabu pamoja na ya msiba, atalipia shilingi 1400.
Mhm.
Hiyo shilingi yake 1400 iko na maximum annual compensation ya medical ya shilingi 150,000.
Mhm.
Annual maximum compensation ya 150,000.
Compensation. Naam.
Asante.
Wow. Kwa hivyo kile unachosikia, hebu zungumza kwa sauti.
Nasema naweza ruhusiwa kulipa in advance kama miezi 6 mbeleni?
Okay. Aha. Anauliza naweza kuko na pesa hivi zinakuuma uma tu. Uisi acha ni wa surprise wanatuishi hivi. Kwa hivyo anasema inakubalika ama kuna saa zingine watakuwa limited, waambia lipa tu hiyo ya hiyo miezi.
Tuishi Companion tunakubali kulipa in advance.
Okay.
Malipo yako inategemea jinsi ambavyo mfuko wako ulivyo.
Ndio.
Ndio maana tumeweka kuna wenye wanalipa mdogo mdogo, kuna wale ambao wanaweza kulipa kwa mwezi, kuna wale ambao wanalipa baada ya miezi 3, kuna wale wanalipa baada ya miezi 6, kuna wale wanalipa annually, yani wanalipa full year.
Kweli.
Na tuna members ambao hata wanalipa miaka 4 mara moja.
Ndio.
Yeah. So unakubaliwa.
Labda advantage ya kulipa in advance ni kama gani?
Siwezi sema kuna advantage, manake maturity period still remains the same. Hata ukijisajili leo katika Tuishi Companion ukalipa mwaka mzima, maturity lazima ifike.
Na nilipe ya mwaka mzima. Lakini mwambie huko juu azingatie. Kuna wale wenye wako na bidii kwa ground, eh? Wawazingatie, eh? Maana mtu anaweza kuwa by the hapo kwa maturity period ndio inafaa watu waweze kuelewa. Mtu anaweza sema hili shirika ni mbaya, unalipa pesa za paka zina cover 2 years, lakini wanakuambia bado hujamature, so they should understand that.
So hiyo kulipa, hata ulipe mwaka mzima, lazima ukuwe utangoja hadi ile maturity period yako ifike. Tulikuwa na some cases ambapo mtu anaacha mgonjwa wake kwa hospitali, ako hali mahututi, anakuja anamsajili, anamlipia mwaka mzima, then kitu kama mwezi mmoja ama wiki 2 anakuja kuwapatia ripoti ya kwamba ameaga.
Oh. Hey. Ameaga. Ah.
So kama tungekuwa tunaangalia umelipa kwa mwaka sasa tukusaidie, then tungekuwa tuna handle cases mingi sana.
Ah.
Yeah. So that's why maturity remains the same.
No. Wow.
Yeah.
Haya ni ujumbe mzito na our own way, sisi kama Tuishi vile. Kwa hivyo kuna mtu ambaye yuko katika labda welfare nyingine ambayo inamsaidia kiafya na vitu kama vile, utamconvince aje kwa Tuishi, aachane na hiyo. Ni convince mi nataka hii Tuishi, nataka nikuje hapa kwa Tuishi, niachane na ile nyingine.
Tuishi is very unique.
Okay.
Tuishi is the number one welfare at the moment vile tunazungumza, sisi ndio tuna lead in all of Eastern and Central Africa.
Wow.
Tuishi is the leading welfare.
Hongera.
Yeah. So tuna lead kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu tunafanya mambo yetu kwa njia ya kipekee. Yeah. Kwa kwanza, welfare nyingi ambazo ziko Kenya mzima zinashughulika na mambo Na vifo peke yake. Na this is why we are called Tuishi Companion, because we care so much.
Yeah.
So tunakujali wakati ambapo bado wewe ni mzima.
Uko hai.
Yeah. Hatuna haja na mwili wako wakati ambapo umeaga. So that's why we are unique in our own way. Tunataka tukushughulikie ukiwa mgonjwa, tukulipie gharama za matibabu, at least upone uendelee kufanya kazi zako za kila siku.
Kazi. Naam.
But kwa bahati mbaya, Mungu awe amekuchukua, bado hatutakuacha.
Kweli.
Tutaendelea na wewe na mpaka tuhakikishe ya kwamba umepata decent send off. Hatutakomea hapo. Baada ya mwezi mmoja tutarudi kukupanguza machozi.
Hey, watu watahama.
Eh?
Inafaa watu wahame wakuje.
So kwa hayo mambo yote, we are unique and we care so much.
Ndio. Kweli. Very unique.
Yeah.
Wow. Ndio maana ni number one in Eastern and Central
And Central Africa.
Central Africa.
Africa.
Exactly.
Hiyo umeisema vizuri, hata haihitaji nikiambia Frank azungumze ataharibu. Hiyo umeisema vizuri sana.
Mimi hata zungumzia, hakuna kitu naongeza kabisa.
Usijaribu kuongeza because nataka watu watoke huko wakuje Tuishi, na hiyo tayari isha sell na of course itakuwa vile.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo nambari za ofisi kwa wale wako labda Nairobi wanasikiliza, ama kwa wale ambao wangependa kujiunga watapatana wapi na watu kwa ground wa kuweza kuwafanyia haya mambo? Maana si tunasema tu hapa, lakini kuna wale ambao wanaweza sema nataka nifike mahali fulani specific. Kuna wale akina Doubting Thomas wanataka wafike pale. Kwa hivyo you can take us through that again.
TUISHI Companion, vile nilisema nilipokuwa nikianza, ni shirika ambalo limesajiliwa Kenya mzima. And the good news is that very soon tunafungua branches zetu Uganda na Tanzania.
Wow.
That is the good news we are having. Tunao members wengi ambao wanaishi hapa Kenya, Waganda pamoja na Watanzania, na huwa wanalia sana, wanaomba ya kwamba wako na wazazi wamewaacha kule Uganda pamoja na Tanzania. Wakati ambapo wazazi wao watakuwa wanapata shida kule, wanasaidiwa kivipi?
Naam.
Kwa sasa hatujaweza kuvuka mpaka ama kuvuka boda, but very soon, that is the good news we are having.
Very soon. Wow.
Tunafungua mipaka zetu pale Uganda na Tanzania. Yeah.
Ndio.
So tuko Kenya mzima na kwa hizi counties zote tuko na ofisi. That is the good thing. Tuko na ofisi kwa kila wilaya na hizo ofisi tuko na regional managers ambao wanashikilia.
Unashikilia. Naam.
So namba yetu ya ofisi ile ambayo unaweza tufikia wakati ambapo unataka kuuliza swali lolote ama unataka kujisajili ni 0730 659 659. Narudia, 0730 659 659. Nambari yangu ya simu kama unaweza taka kunifikia, mimi nafanya pale kwenye ofisi kuu ya Tuishi Companion Nairobi. Tunafanya online registration, unaweza nifikia kwa namba yangu nikakufanyia online registration, ama unaweza kuwa unataka kuniuliza swali lolote, utanifikia kwa nambari ya 0714 86 32 74. 0714 86 32 74. Yeah.
Thank you so much. Kwa hivyo ndizo hizo nambari msikilizaji ambazo umezisikia. Itakuwa vizuri ukiziandika chini, ukitaka usaidizi basi utaweza kusaidiwa. Kwa hivyo mimi
Theater, mambo ya laboratory kulipia zote, ama labda mtu atajilipia lab ama alipe operation kwa theater.
Okay. Ni hilo tu. Haya, asante. Jina nani? Nikata. Oh, anaulizia hapo kwa matibabu. Unajua kuna saa zingine wanasema kadi ya it is not covering laboratory, haicover operation na vitu kama hivyo. Tuishi na cover kila kitu?
Huduma zetu za Tuishi Companion za matibabu zinaanza kufanya kazi pindi mgonjwa anapolazwa.
Oh, inpatient.
Inpatient only. And let our members understand that very well.
Okay.
Inpatient.
Zile test ambazo unatumwa kwenda kufanya mara nini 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 kabla hujalazwa, hizo zinaitwa, hizo ni, zina fall under outpatient.
Okay.
Sisi tutaanza kugharamika pindi ambapo umelazwa pale kitandani. Yes.
Wow. Kwa hivyo kumbe alikuwa na swali nzuri ambalo mtu angekuwa confused aseme, oh, aliniambia. Okay. Asante sana kwa swali lako.
Asante sana. Ningependa kuwapongeza wakurugenzi wetu kwanza. Nikianza na Peter Mbol, George na Warren kwa juhudi ambazo wamechukua hata hii ya kutuleta katika radio stations hizi ili kuwaelimisha wananchi kuhusu hizi huduma za Tuishi Companion. Kongole sana na asante kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Popote mahali ambapo mko, mjisikie ya kwamba mumependwa na kazi yenu inasifika Kenya mzima. Asante sana. Kwa members ambao wanataka kujiunga na Tuishi Companion, karibuni sana, karibuni sana, tutembee pamoja. Manake msiba ama magonjwa ukiwa peke yako sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Na unapata wakati ambapo uko na Tuishi Companion, unapata nafuu kidogo. Hata kama hatutagharamia kila kitu, lakini tutakuwa tumekupatia ile afueni kidogo.
Kweli.
Yeah. So tunawasihi mjiunge na sisi, tutembee pamoja. Na wale ambao wanawatangazia kule nje eti Tuishi Companion sijui mara imebadilisha jina, Tuishi Companion mara haipo. Tuko tena, tuko imara kabisa. Na ndio sasa Tuishi inakuja times 100,000. Eh? Tuishi is coming like never before.
Okay.
Sahi tuko imara na tuko imara zaidi. So wale watapeli ambao wanajaribu kuwadanganya huko nje, waambie ya kwamba Tuishi is here to stay. Asanteni sana.
Umesikia, tunaenda Tanzania, tunaenda Uganda, si mchezo, hata mimi mtanichukua niende huko. Frank, unasemaje tumalize?
Asante. Mimi sina mengi sana la kusema leo. My colleague Pam amesema vizuri pale.
Ndio.
Mimi nikiongezea nitaongezea nikisema nashukuru sana wasikilizaji wetu wa Radio Samaritan kwa kusoma na sisi na kuregister kwa wengi. Muzidi na huo moyo na kwa Tuishi Companion, for you we care.
Okay.
Asante.
Yeah, we care msikilizaji. Kumbuka leo tumezungumzia mambo ya activation of account. Ingia pale katika M-Pesa goods till number, eka 5640543 5640543, kisha unaweka 35 kama pesa taslim za Kikenya, unaweka neno lako la siri, pasu ama M-Pesa pin, alafu unafinya okay, utakuwa umeactivate account yako kama umekuwa dormant sana kwa muda mrefu. Kwa mara nyingine nashukuru sana kwa kuja, wacha tuishi izidi kusonga mbele because for you we care. Kwa hivyo msikilizaji, hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa sasa uwe na usiku mwanana.